Na baadhi ya mashabiki wanasema hawajaona contract yoyote ambayo Yanga wameingia na huyu mdhamini mpya. Kwa wewe kama mchambuzi unalitazama vipi?
Yanga wamemtangaza Nia kama mdhamini,
Mtengenezaji wa jezi.
wamesema popote?
Hapana. Sasa pale amekaa kama nani?
Ndo nakuhoji wewe. Je, wamesema popote?
Hawajasema, ila tunataka tujue pale.
Na kuuliza swali lingine, yuko Jibusi mgongoni, kuna mtu kapiga kelele? Haya, na kuna swali lingine, amekuja Wismo, mnaelewa? Maanake moja kati ya kampuni ambayo ilitangazwa ilikuwa ni Haya katika michuano ya kombe la shirikisho waliweka bilioni 3, si ndio?
Yeah.
Waliwaambia. Sasa je, chanzo cha Yanga Africans, maana mimi siko ndani ya Yanga, mako na nioje kutafuta content, maana kuhoji wewe mwandishi. Je, Yanga Africans wametangaza Nia ndiye mdhamini? Asalamu alaykum.
Sawa. Mungu akubariki.
Vipi tena mzee?
Sasa mimi nipo.
Ah, okay.
Tuna furaha.
Leteni maswali. Yaani ondokeni kwenye wale ambao wanatendesha vitu vya kipumbavu. Nyie leteni maswali hapa. Ni mwandishi ambaye nimekamilika na nina ithibati. Leteni maswali yenu na wajibu mimi hapa.
Ambokile, kwa namna ambavyo Yanga wao wanapocheza na umetuambia falsafa anakuwa nayo mwalimu. Kwa unavyotazama huyu mwalimu ana falsafa gani, na hiyo falsafa yake inaweza kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi?
Ya, nachoweza kusema ni kwamba haya ni mashindano ambayo mfano kama katika ligi yetu tunafahamu sote ligi yetu ni mwili wa bouncer. Ni rahisi kusema Simba bingwa au Yanga bingwa, lakini tofauti na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa the way ambavyo ninavyotazama katika mashindano haya ya kimataifa hata ndani pia naona kabisa kwamba ni ngumu kuiona Yanga Africans kushika nafasi ya pili kwa sasa, kwa mimi ninavyotazama. Lakini kwa the way falsafa ya kocha ni kwamba anapenda timu yake ikipokwa mpira iwe na uharaka zaidi wa kuweza kunyang'anya, lakini pia anataka timu yake isishambulie kama feni la mapokezi la Pangaboi, kwa maana ya kwamba yani iwe inashambulia staili moja, atumie mawinga peke yake. Na ndio maana Yanga Africans unaiona chini ya kocha Romain Folz inashambulia katika maeneo yote au katika mitindo ya aina yote. Mpaka dakika hii Yanga imepiga mipira ya cross na imeweza kutumia. Ukitazama katika mechi ya Pamba Africans, si ndio? Unakuja kuona kwamba Yanga Africans imepata goli la set play katika mipira ya cross. Ni moja kati ya maeneo ambayo hata katika kipindi cha nyuma ilikuwa ni kazi kuiona. Unakuja kuona katika mechi ya leo ni maelekezo ya coach kuhakikisha kwamba anakwenda kutumia nini mipira ya cross, Aziz Andabwile anakwenda kuingia kambani, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuona ni kocha ambaye anataka timu yake isimpe muda sana opponent, na ni kitu ambacho nakiona kinakwenda katika implementation, kwa maana kwamba opponent asiwe na muda mrefu sana kuweza kumiliki mpira, kwa sababu inakuwa ni hatari kubwa zaidi yake. Ndicho ambacho ninachokiona mimi, kutawala katika maeneo yote.
Okay, sawa. Tukitazame kiwango cha Andabwile, ni mechi ya pili sasa hivi ana score, lakini na kwenye eneo la kiungo analitawala tofauti na watu walivyomdhania mwanzo. Wakati huo tukijua Yanga alisajili mtu kama Balla Conte ambaye usajili wake ulizungumziwa sana. Unafikiri mpaka sasa tulipofika Balla Conte amefeli na Andabwile amefaulu?
Yeah, siwezi kusema Balla Conte amefeli kwa sababu msimu haujaisha. Ndio kwanza mechi ya kwanza ya ligi kuu, lakini pia na mechi ya kwanza katika ligi ya mabingwa. Utakuwa ni uhuni uliopitiliza na ujinga kabisa kusema Balla Conte kafeli. Hao ni maneno ya vijiweni. Lakini ninachokiona ni kwamba ni adaptation ambayo kutoka ligi moja kuja ligi nyingine. Hana changamoto ya kuchukua pasi na kuachia pasi, huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kwa Aziz Andabwile, cha kwanza ambacho nachoweza kukisema ni kwamba ni kocha mpya. Kama kocha mpya anakuja, kila mchezaji anapenda kuthibitisha alichokuwa nacho. Aziz Andabwile ndani ya Yanga Africans ameachwa kwa mtego, athibitishe alichokuwa nacho. Kumbuka ni moja kati ya wachezaji ambao Yanga Africans wakataka kuwapa ama kuwapiga sime la Kimasai vizuri kabisa, lakini wakasema baki kwanza. Hiki ambacho anachokifanya ni kutokana na maelekezo ya kocha, lakini haimaanishi kwamba Aziz Andabwile ndio top kupitiliza kivile, bado ni mapema. Lakini kwa hiki ambacho anachokifanya anathibitisha mpaka hivi sasa katika timu zote za ndani, si ndio? Katika timu zote za ndani kuna kitu ambacho anachokifanya kama kiungo katika michuano ya kimataifa. Ndio kweli, ndio kiungo ambaye ana goli 2. Au kuna kiungo mwingine ambaye ana goli 2 ya mabingwa barani Afrika? Hakuna.
Hakuna.
Maana yake nini? Aziz Andabwile mitano tena. Moja.
Hey!
Yeah.
Labda kwa
Tumemsikia pia jana afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema kwamba mfumo umetiki, lakini bado mashabiki hawaridhishwi na kile ambacho kimetokea. Ni mfumo gani ambao unazungumzia yeye?
Sasa nadhani ni swali la Ally Kamwe, anapaswa kulijibu Ally Kamwe.
Wewe umeuona mfumo umetiki?
Sasa mimi sikulisema hilo swala.
Ndio nakuuliza sasa, umeuona pale mfumo?
Sasa mfumo Ally Kamwe alikuwa amesha mfumo gani?
Aliyesema ndo inabidi.
Aliyesema neno kamoja, sio swali langu.
Chuma, kwa hiyo
Tuzungumzie game ya kesho ambayo mtani wa Yanga anaenda kucheza, yani Simba Sports Club, ikiwa moja ya silaha yake muhimu ni mashabiki. Anaenda kucheza huo mchezo bila mashabiki, na tulitazama mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu. Kwa upande wako unaotazama unaenda kuwa mchezo wa aina gani?
Yeah, kwa namna ambavyo ninavyotazama mimi naona kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Simba Sports Club ina possibility kubwa ya kuweza kupata matokeo chanya, na hii ni kutokana na namna ambavyo ubora wa kikosi chao, namna ambavyo walichokuwa nacho, lakini pia ukomavu katika mashindano haya ya kimataifa. Kumbuka kucheza bila washabiki sio sababu ya timu kutopata matokeo chanya. Kwa hiyo naamini mpango kazi wa kocha Hemed Suleiman Morocco na kikosi chake na uzoefu wa wachezaji wa Simba katika mashindano haya, Gaborone United kwa mimi namna ambavyo ninavyotazama kiuhalisia, kuifunga Simba Benjamin Mkapa itakuwa ni stori kubwa sana. Licha kuwa naamini kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Simba, kwa sababu ishatanguliza mguu mmoja mbele, ni mechi ambayo naona kabisa Simba ina possibility kubwa ya kuweza kushinda, lakini ni kwamba kuna kila sababu ya angalizo kwa maana kwamba katika kuweza kutofanya makosa sana katika upande mzima kikosi cha Simba Sports Club. Ukitazama katika mechi iliyopita, licha ya Simba waliweza kupata on target moja ya kuweza kuitumia, lakini bado walikuwa na makosa mengi ya kuwafanya Gaborone United kuweza kuwafikia katika lango lao. Kwa hiyo kupunguza makosa kama wakiwa nako Simba wanaweza kupata matokeo chanya zaidi, lakini ninaona kabisa katika hatua hizi za awali ni mapema kusema Simba kwenda kuondoshwa hapa. Yako mengi sana ambayo Simba wanayafanya kwa kwamba kuthibitisha ubora wao ili kuweza kushinda katika mechi hiyo.